Mheshimiwa Bonnah Kaluwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Nami pia napenda niungane na Watanzania wenzangu kutoa pole kwa kumpoteza kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayati. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye majonzi makubwa, lakini tutaendelea kumwenzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na ametuachia. Lakini pia kazi najua sasa inaendelezwa na Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kumpongeza. Mheshimiwa Spika, naomba niongee masuala matatu. Kwanza nitaanza na kuhusu vitambulisho vya wazee wetu ambao tumewapa kwamba wanapofika hospitalini waweze kuhudumiwa kwa sababu wenyewe ni wazee na wana miaka 60. Mheshimiwa Spika, hivi vitambulisho kwa sasa havifanyi kazi. Wazee wengi wamekuwa wakienda katika mahospitali mbalimbali, sio tu kwenye mkoa wangu au kwenye jimbo langu, sehemu mbalimbali wanaambiwa kwamba dawa hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nataka niiombe serikali, kwa sababu hii imekuwa ni changamoto. Sisi wabunge tunapoenda kufanya mikutano sehemu mbalimbali tunakutana na hizi changamoto. Wazee wanalalamika kwamba wana vitambulisho lakini hawahudumiwi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niiombe serikali kwamba kama inaweza kusitisha hivi vitambulisho au inaweza kuwapa hivi vitambulisho na ikawapa waweze kupewa dawa, basi ifanye hivyo, kwa sababu hivi vitambulisho vimekuwa tu kama picha, yani hawawezi kuvitumia. Na jambo lingine ambalo linafanana na hilo, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na kina mama ambao ni wajawazito. Wanapokuwa wanaenda hospitalini kwa ajili ya kupimwa au kufanyiwa huduma, hawapati zile huduma. Wengi wao wanaambiwa watoe pesa. Kwa hiyo nilikuwa ninaiomba serikali iweze kuliangalia hili swala au kuangalia wataalamu ni kwa nini hili jambo linatokea. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, ambalo nilikuwa nataka niongelee ni kuhusiana na ishu ya fidia. Fidia hizi mbalimbali ambazo ziko kwenye majimbo yetu ambao wananchi wametoa maeneo yao kwa sababu ya kuiachia serikali ili iweze kupitisha miradi. Mheshimiwa Spika, katika miaka yangu mitano kuanzia 2015 mpaka 2020 nimekuwa ninaongelea jambo moja la fidia ya wakazi wa Kipunguni kata ya Kipawa ambao wameiachia serikali uwanja wa airport. Leo ni miaka 24 hao wakazi hawajalipwa pesa zao. 2017 wakati Mheshimiwa Waziri akiwa Kwandikwa, naibu waziri, aliongea hapo kwamba kuna bajeti imepangwa kwa ajili ya kuwapa wale wananchi fidia yao, lakini haijawahi kutoka mpaka leo. Sasa Mheshimiwa Spika, hawa wananchi wametoa maeneo yao kwa miaka 24 na mpaka sasa hivi maeneo yao mengine yapo tu, hawawezi kuyaendeleza, hawawezi kufanya kitu chochote cha wenyewe kujipatia kipato. Nyumba zao tayari airport wameshakuja kuweka mawe ya kusemekana kwamba hilo ni eneo la airport. Hawa wakazi, Mheshimiwa Spika, kwa kipindi cha miaka 24 wapo tu, yani wamekaa hawaelewi kinachoendelea. Sasa nilikuwa naiomba serikali itoe tamko kama hawa wakazi waendelee na shughuli zao katika hizo nyumba au katika hilo eneo, hiyo fidia haitalipwa ili wajue, ili waendelee na mambo yao. Kwa sababu katika kipindi cha miaka 24, Mheshimiwa Spika, ukipita hilo eneo, kwanza huduma za kijamii zenyewe hazipo, yani barabara ni mbovu, halafu wengine nyumba hawawezi kuziendeleza kwa sababu Mheshimiwa Spika, kama unavyojua, mtu akiwa na eneo lake, shamba lake au akiwa na nyumba, inabidi kama hana pesa anaweza akachukua leseni yake ya makazi au hati akaenda kukopa. Lakini wale hawawezi, wakienda benki yoyote wanaambiwa kwamba hilo eneo ni la airport. Lakini pia serikali kwa muda wa kipindi cha miaka 5 ambayo mimi nimo humu bungeni na kila mwaka nilikuwa naulizia maswali na katika kuchangia naulizia, hawajawahi kusema watawalipa au hawawalipi, watalichukua hilo eneo au hawalichukui. Sasa nilikuwa naomba jibu la serikali, Ili wajue kwamba wenyewe wako pale au wanaondoka, watalipwa au hawalipwi, ili masuala mengine yaendelee. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tunapokwenda huko tunapata mambo mengi sana, hawa wananchi wanalalamika. Na kweli kulalamika ni haki yao, kwa sababu kama fidia ilifanyika 1997 mpaka leo, ina maana hata hiyo sheria yenyewe ni watalipwa kwa kutumia sheria gani? Jambo lingine Mheshimiwa Spika ni kuhusiana na mradi wa umeme ambao unapita Kinyerezi unakwenda Chalinze. Hawa watu pia wamechukuliwa eneo lao, sasa ni miaka 4 wa kata ya Kinyerezi Kifuru, mpaka leo hawajalipwa. Siku zote wamekuja hapa, wamekuja kumuona waziri, wamekuja kumuona katibu, lakini pesa hazilipwi. Na mpaka sasa hivi tayari nimeona TANESCO wameshaanza kuweka hiyo nguzo zao. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, serikali iweze kuwalipa wananchi, kwa sababu wananchi wanapotoa maeneo yao, na sisi tunasema kwamba serikali tunawasaidia wananchi kiuchumi, maeneo yao hayo ndio wanayategemea. Kwa hiyo serikali iweze kuwalipa hawa watu wa Kipunguni, kama inawalipa au haiwalipi wasiseme, na serikali iweze kuwalipa watu wa Kinyerezi, kwa sababu Kinyerezi nimeona tayari wameshaanza mradi. Jambo lingine Mheshimiwa Spika nililotaka kuongelea ni kuhusiana na ishu nzima ya mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na miundombinu. Sisi watu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Spika, hatuwezi kusimama hapa tukaomba mbolea, tukaomba sijui nini vitu gani hivyo. Sisi hatulimi kitu chochote. Sisi Mheshimiwa Spika, uchumi wetu sana sana ni kuhusiana na miundombinu. Yaani wananchi wetu wakiweza kupita vizuri kwenye maeneo yao ili wakaenda kwenye kazi zao na biashara zao, ina maana inawaongezea kwanza serikali mapato, kwa sababu tukubaliane, Dar es Salaam haiwezi ikalingana na mkoa wowote hata kama sio makao makuu. Kwanza inatuongezea ndio inachangia pato kubwa katika nchi yetu, lakini ina wakazi wengi. Kwa sasa hivi Dar es Salaam ina wakazi karibu milioni 6. Sasa Mheshimiwa Spika, tuna mradi unaitwa DMDP. Huu mradi Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli aliahidi kwamba utaanza kutekelezwa mwezi wa 3 au, lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, hakuna chochote kinachoendelea. Tunavyofuatilia mradi DMDP2 bado haujatekelezwa na wala hakuna matayarisho yoyote. Sasa nilitaka niseme Mheshimiwa Spika, sisi wakazi wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba miradi mikubwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ametuwekea miradi mikubwa sana ya miundombinu, lakini bado kutokana na wingi wetu na kutokana na umuhimu wa jiji la Dar es Salaam, bado tunahitaji huo mradi wa DMDP. Tunaiomba sana serikali iweze kuamua kama umekwama mahali, iweze kukwamua ili huu mradi uweze kufanya nini, kutekelezeka. Kwa sababu mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, Dar es Salaam mvua inanyesha. Katika sisi wabunge wote, wabunge wa Dar es Salaam, wa majimbo pamoja na wa viti maalum, hakuna mtu anaweza kurudi Dar es Salaam sasa hivi kutokana na mambo yanayoendelea. Mheshimiwa Spika, barabara ni mbovu, barabara zimejaa maji, mafuriko yanaendelea, na wananchi wanadhani kwamba labda sisi tumekaa huku hatufuatilii kitu chochote wala hatusemei. Kwa hiyo tunaomba, na kwa sababu tuliahidi katika kampeni kwamba kwa sababu ndio lilikuwa ni jambo kubwa, wananchi waliomba, sisi tunaomba miundombinu. Tukaahidi kwamba tutakapopata tu miundombinu itaanza kutekelezwa. Na tulikuwa na mradi wa DMDP ambao umeanza na ulianza, lakini sasa hivi haupo tena. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, hii haya ambayo nimeyasema kuhusiana na fidia pamoja na mradi, naomba sana sana uweze kutekelezwa. Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli.